Katika mwendelezo wa mkutano mkuu wa sita wa vijana KKKT Taifa ulioandaliwa na Idara ya Umisioni na Uinjilisti Dawati la Vijana, viongozi wa dini wameendelea kutoa elimu kwa vijana mkoani Mtwara ili kuwajengea uwezo wa kuongoza. Akizungumza na vijana kutoka Dayosisi 27 hapa nchini, Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kusini Mashariki Yeriko Nguema amewaasa vijana hao kudumisha amani na utulivu katika maeneo yao na kutenda haki kwa watu wote.
Amani ni kila kitu, lakini amani chanzo chake ni haki, na haki sasa tuanze kuitengeneza mimi mwenyewe, nijitendee haki mwenyewe, nijitengenezee haki mwenyewe, haki ya kuhakikisha kuwa niko salama. Ukiwa kama umeoa, basi uwe sababu ya baraka kwa mke wako, na mkiwa na mke wako muwe sababu ya salama ya watoto wenu na wanaowazunguka, na hatimaye sasa tuambukize jamii ambayo ndiyo hiyo inaelekea kwenye kampeni na changamoto za kuelekea uchaguzi. Mungu atupe utulivu, Mungu atupe kujifunza, na Mungu atupe mkutano mwema wenye heri na baraka. Nimshukuru Mungu sana, ofisi ya kanisa, kipekee sana mlezi wa vijana Baba Askofu Daktari Hilinti, na nichukue nafasi hiyo kweli kukukaribisha. Mbali na kutoa salamu, lakini nimeambiwa utaconnect. Usiruhusu hata dakika moja kwamba utatoka nje. Nafahamu material ambayo Mungu amewekeza kwa Baba Askofu, ukiyakosa hakuna repair.
Aidha, Askofu Dr. Cyprian Hilinti ambaye pia ni mlezi wa vijana KKKT amewafundisha viongozi hao kuwa na upendo na watu ambao wanaongoza licha ya kueleza kuwa uongozi sio mateso bali ni furaha mbele za Mungu.
2.3 Tunda la Roho ni sifa ya kiongozi bora. Unaonaje ukimpata kiongozi awe wa vijana, awe wanawake, awe wa dayosisi, awe wa serikali, awe wa chama, ambaye ana upendo, imekaje hapo? Mwenye furaha. Kuna mtu iwe tamasha eti yeye yuko serious, unafikiri anaishi Kalvari. Sasa inaingia kwaya toka Mufindi ina wimbo. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie cheo sio nondo. Mfurahie Bwana, piga makofi. Ndio maana Jesus was very simple, mtakatifu, lakini Mafarisayo sio matakatifu, lakini ujinga mtupu. Kuitwa na Bwana sio mateso, bali ni furaha ya Bwana. Na wewe usije ukachukua uratibu kakutesa eti ni mratibu taifa pastor. Siku narudishwa Njombe unakufa kwa pressure, ni uratibu umeondoka. Mfurahie Bwana. Ukiwa taifa mfurahie, ukiwa mkoa mfurahie, ukiwa wilaya mfurahie, ukiwa jimbo mfurahie, ukiwa sharika mfurahie, ukiwa mtaa mfurahie. Mfurahie Bwana. Gari imeharibika Rufiji, wajinga kabisa. Mlianzaje kuondoka leo? So wewe si kiongozi bora. Wewe ulijua mtu alipata nini? Mtu ametoka Meru. Unajua kuna tukio gani lilitokea Meru?
Naye mkuu wa idara ya umisioni na uinjilisti Mchungaji Lazaro Rohho amewataka viongozi hao kuondoa tofauti zao za kidini huku akiwahimiza kuwa na umoja, upendo na mshikamano baina yao.
Kama sasa tuko kwenye kampeni za kisiasa, unaona wenye hekima ni walio kwenye chama fulani, walio kwenye chama kingine ni wapumbavu. Siku utakapoona kwamba hao wote ni Watanzania na kila mmoja ana nia njema kwenye nchi hii, ujue kwamba hapa umeanza kupata hekima. Siku utakapoona kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu, lakini wote ni watu wa Mungu, ujue kwamba hapo umeanza kukomaa. Nilikuta mahali Wakristo wanabishana na Waislamu kwenye jambo moja tu, salamu. Salamu alaikum. Alaikum salam, sio? Ehe. Maana yake nini? Salam, salam ni amani. Sasa hiyo sio dini, hiyo ni lugha. Wakristo hatujatumia tu, tungesalimiana Kiebrania. Shalom alechem, alechem shalom. Si vinafanana? Kwa nini vinafanana? Kwa sababu zote kama tunavyosema huko Afrika Kibantu, kule ni Semitic. Sio? Semitic. Kwa hiyo Kiarabu na Kiebrania vinaendana. Na hata katika kusoma na kuandika unatoka kulia kwenda kushoto. Kwa Kiebrania hivyo hivyo, kwa Kiarabu hivyo hivyo. Ni lugha. Kwa mimi nikisalimiwa asalamu alaikum naitika bila shida. Ni lugha, sio?
Bwana asifiwe sana. Mungu atukuzwe. Shalom aleikum. Salam aleikum. Sasa shida iko wapi? Sisi wote ni watu wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mkitoka nje salimianeni, mpendane.
Kwa upande wake mmoja wa washiriki wa mafunzo hayo ambaye pia ni mwenyekiti wa vijana KKKT Magomeni Mtwara, Lusubilo Crispin, ameeleza namna alivyonufaika na mafunzo hayo.
Naitwa Lusubilo Crispin, ni msharika wa KKKT Magomeni Mtwara, pia ni mwenyekiti wa vijana msharika wa Magomeni na mwenyekiti wa Interface. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo ni nzuri, imetusaidia sisi vijana kuwa na uelewa mbalimbali, hasa kuanzisha miradi na pia vijana kutunza amani na kuendelea kushirikiana na watu tofauti tofauti katika jamii zetu. Na zidi kuwapongeza viongozi wa kanisa na viongozi wa Interface Taifa kwa ajili ya kutuandalia kitu kizuri kama hiki.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.